Sasa that means let's say you don't have a favorite rapper. Tuseme hauna favorite rapper kutoka Bongo.
Now my rappers, rapper.
Eh, eh.
Ukinitajia rapper, now my rappers ambao nawakubali.
Nitajie list yako tano. Favorite.
Yaani sasa mimi kwanza cha kwanza tumweke kwanza mbuzi. Sio mbuzi mbuzi, mbuzi Professor Jay, the GOAT.
Aha.
Ah.
Prof Jay ni GOAT.
Yeah. Oh, ulivyosema mbuzi, like I thought ni
Oh.
Na na na
Umetuchanganya.
Lunya.
na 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 na.
Tukajua Young Lunya.
Ah no, hao mbuzi wengine sizungumzii, nazungumzia the real goat.
Twende namba 2 Biz.
Mimi nazungumzia the real goat.
Ehe.
Yaani sizungumzie, unajua kuna mbuzi wa kienyeji labda na huu ni real goat.
Okay.
Ehe.
Yeah.
Yaani mbuzi Prof.
Namba 2. Namba 2.
Ah, namba 2, sasa hapo nazungumzia ni general.
Yeah, general.
General, yeah, general, yeah.
Ah, kuna Albert Mangwair.
Sasa hayupo sasa hivi.
Rest in peace,
Oh yeah.
Rest in peace.
lakini lazima maua yake yawepo kwa sababu kuna vitu ameviweka, kuna jiwe, yani katika huu ili jumba la Bongo Flava yeye ana matofali yake pale.
Ngoma zake zinaishi. Of course.
Umeshanisoma?
Number 3.
Wakina JJ Mo.
J Mo Technics, uh-huh.
Umeshanisoma? Kuna One Incredible, kuna Nikki Mbishi pia, kuna Stereo.
Okay. Oh yeah.
Oh, okay. Oh, no rap.
Kwa sababu pia lazima tuwaeke pia wame inspire. Unajua kwamba kuna kipindi watu, yani rappers wengi wa generation fulani wamelearn kupitia kina One Incredible, Stereo.
Yeah.
Umeshanisoma?
Yeah.
Kama sasa hivi kuna Disaster Vina na anatumia knowledge anafanya. Na mwanangu pia Jamal Coded yuko mbele na is a good rapper. Jamal Coded unaweza kumweka pia kwenye hiyo list.
Okay.